Kakaangu Waziri Barnabas, kiongozi mkuu wa kwaya ya The Light Bearers Tanzania, waimbaji wote wa kwaya ya The Light Bearers Tanzania na kwaya nyingine zote na waimbaji binafsi mlioalikwa, mabibi na mabwana, natambua nyote uwepo wenu. Awali ya yote, nipende kuwafikishia salamu nyingi kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilipomweleza kwamba ninakuja katika tukio hili na kwamba nitakuwa na Mchungaji Lekundayo, alinituma niweze kufikisha salamu kwako pamoja na uongozi mzima wa kanisa, lakini zaidi pia kwa kwaya yetu ya The Light Bearers Tanzania. Anawapa pongezi nyingi za kuweza kufikisha miaka 10 tangu kuanzishwa kwa kundi letu hili la uimbaji. Lakini la pili ni shukuru kanisa kwa namna ambavyo mmeendelea kuunga mkono serikali na zaidi kwa namna ambavyo mmeendelea kumwombea Mheshimiwa Rais wetu mpaka hapa ambako mnamwona ameendelea kuongoza tangu alipochukua madaraka mwezi Machi mwaka 2021. Tuwaombe tuendelee kumwombea, tumweke kila mmoja kwenye maombi na endelee kutuongoza tena mwaka 2025 na kuweza kutufikisha katika maendeleo makubwa zaidi. Lakini kubwa ni shukuru pia kwa mchango, mchungaji umeeleza, wa takriban shilingi milioni 22.5. Inawezekana mkaziona ni ndogo, mimi binafsi nilikuwa hana ujuzi. Mahitaji ni makubwa, lakini hakuna msaada mdogo. Kila kinachotolewa kinasaidia na kimeweza kuokoa maisha. Kwa niaba ya serikali niweze kufikisha shukrani hizi za dhati kabisa na asanteni sana. Lakini kubwa tuendelee kuwaombea Hanang', make bado mvua kule inaendelea kunyesha na ni mvua kubwa, ili zisilete maafa makubwa zaidi, lakini pia na katika maeneo mengine mbalimbali ya nchi yetu. Kipekee nichukue nafasi hii kuweza kuwapongeza sana waimbaji wa The Light Bearers Tanzania kwa kuweza kutimiza miaka 10 tangu mlipoanza. Tumesikia historia yenu mlipoanza, waimbaji takriban 7, 8, na hatimaye kwa sasa mmeweza kukua na kufikia zaidi ya waimbaji 60. Hongereni sana sana sana. Lakini kubwa mwangalie msipanuke zaidi. Maana ikishazidi sasa itakuja kuwa shule pia. Sio kwaya hiyo tena. Si ndio eh? Nadhani kwa 60 inatosha eh? Sinatosha 60 jamani. Labda kama kutakuwa na the juniors light bearers. Hapo vipi? Maana bila hivyo nidhamu itakuwa ngumu, uongozaji wake utakuwa mgumu pamoja na uendeshaji wake. Na mimi nadhani kwa maoni yangu kwa hapo 60 inatosha. Tunawapongeza kwa kuwa nyimbo zenu zimekuwa ni funzo na mmeweza kutoa faraja kwa maisha ya wengi, lakini zaidi tumeona hapa huduma ambazo mmezitoa kupitia kule Kenya. Tumeambiwa mliweza hata kusaidia, kulikuwa kuna mzee ambaye alikuwa na ulemavu lakini baadaye alifariki. Lakini katika kipindi kifupi ambacho aliweza kuwa na uhai, mliweza kushiriki kuchangia na kuweka mchango mkubwa na kubadilisha mtazamo na maisha yake. Hongereni sana, na naamini huko aliko anaendelea kuwaombea pia. Lakini nipongeze sana katika tukio hili, mmeweza kualika waimbaji kutoka Kongo, kutoka Uganda, lakini pia natambua tukio hili linafuatiliwa pia na wenzetu wengine kutoka nchi za Ulaya pamoja na nchi za Marekani, lakini Tanzania na kwingineko. Kwa hiyo tuwashukuru sana waimbaji waliotoka Kongo pamoja na Uganda kwa kuweza kuja kujumuika nanyi, na tunawashukuru. Na mimi binafsi kama waziri wa maliasili na utalii, bado tunaweza tukawa na utalii wa muziki. Kwa hiyo ninafurahi sana kuona kwamba tunaendelea kujitanua na kuitangaza nchi yetu kupitia Injili, lakini vile vile kupitia muziki. Tumeanza na hizo nchi mbili, naamini tukienda tena katika kusherehekea miaka hata 15 na 20, Basi ukumbi huu utakuwa hautoshi. Kwa hiyo tuwashukuru wenzetu wa Kongo pamoja na waliotoka Uganda. Karibuni Tanzania. Sote tuko katika jumuiya moja ya utangamano ya Afrika Mashariki. Karibuni sana sana, na karibuni pia muweze kutalii katika maeneo mbalimbali, msiondoke haraka, muweze kuiona Tanzania ilivyo nzuri. Tanzania ina utalii mkubwa wa bahari. Tanzania tuna mlima mkubwa kabisa wenye meta zaidi ya 5865, lakini vile vile tunayo hifadhi yetu kubwa kabisa ya Serengeti ambayo imekuwa ni hifadhi bora kwa zaidi ya miaka 5 mfululizo, lakini vile vile kreta yetu ya Ngorongoro na vivutio vingine mbalimbali. Niwapongeze The Light Bearers kwa kuendelea kuwa mabalozi wazuri wa kanisa letu la Sabato, lakini vile vile mabalozi wazuri wa nchi yetu ya Tanzania kimataifa. Mmeendelea kuiweka Tanzania katika ramani ya mziki kwa Afrika na duniani, na mmeweza kuwa na waimbaji wengi sana. Ombi langu na rai yangu kwenu, endeleeni kuipeperusha vema bendera ya Tanzania, lakini zaidi muendelee kujitahidi kwa kadri inavyowezekana kuwa na nyimbo ambazo zitaweza kuakisi mazingira ambayo tunayo sasa, na hasa pia katika masuala mazima ya kuhamasisha na kukuza masuala ya maadili. Tumemsikia hapa Bwana Barnabas. Tumeonyeshwa katika documentary basi mliokuwa mnatumia limechakaa sana, lakini vile vile bado ni dogo sana, haliwezi kutosheleza idadi ya watu 60 ambayo mnayo, na kama ambavyo mlikuwa mmeanza. Sasa hivi mmeshakuwa, mlianza mkiwa wachanga na mmeendelea kuwa wakubwa zaidi, na naamini kwa mipango tuliyoisikia hapa madhubuti.